Sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai, hasira yao iliyowaka juu yetu, papo hapo maji yangelituharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Sikia mtu aseme haleluya. Asiyekutoa kuwa mawindo kwa magonjwa, asiyekutoa kuwa mawindo kwa kifo cha mapema, asiyekutoa kuwa mawindo kwa aibu. Haleluya. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Magonjwa yalikuja. Umegusana na watu wa korona wangapi? Umegusa palipo na korona pangapi? Lakini umeponyoka huo mtego. Nafsi yako imeokoka leo. Una kila sababu ya kumwambia Baba asante. Nisikie mtu asema haleluya. Anasema mtego umevunjika. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane walikutegea, lakini mtego ukavunjika. Anasema nasi tumeokoka. Yaani kuwa hapa leo ni wokovu. Nasema kuwa hapa leo ni wokovu. Nasema kuwa hapa leo ni wokovu. So unakwenda kumshukuru Bwana kwa wokovu wa nafsi yako, kwa wokovu wa afya yako, kwa wokovu wa familia yako. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Kwa wokovu wa uchumi wako siku ya leo, inua sauti yako kwa Mungu aliyekuokoa. Kama umeokoka na mtego wa magonjwa, kama umeokoka na mtego wa mauti toka Januari mpaka leo, Mungu asikie sauti ya mtu aliye na shukrani, ya mtu anayejua sio kwa nguvu zake yeye, wala kwa akili, wala kwa kujilinda, ameokoka mpaka leo. Kama ni Bwana amekuokoa, inua sauti yako asubuhi ya leo. Acha Mungu ajue ni yeye aliyekuokoa. Mwambie Baba asante, aliyeokoa familia yako, aliyeokoa afya yako na magonjwa haya, aliyeokoa na aibu, aliyekuokoa na fedhea, aliyekuokoa na dhambi, mitego ya kila namna. Paza sauti yako asubuhi ya leo, tumshukuru Yehova. Korababababrarosha lenderebosaya rabashanda labraresha lekatoria labraresha. Yehova tunakushukuru, Yehova tunakushukuru, Yehova tunakushukuru, Yehova tunakushukuru, Yehova tunakushukuru. Riba shana manamana lebo shambradia lebradia gadosha. Maisha yangu ni ushuhuda, maisha yangu ni ushuhuda, kuishi kwangu ni kushuhuda, afya yangu ni ushuhuda, kazi yangu ni ushuhuda, watoto wangu ni ushuhuda, kuvaa kwangu ni ushuhuda, kulala kwangu ni ushuhuda, kuamka kwangu ni ushuhuda. Kila siku toka Januari. E Baba, hatuchukuli rahisi, sichukuli rahisi. Ndio maana asubuhi ya leo, asubuhi na mapema, kabla jua halijaangazia, mwezi wa 9, nimekimbia nyumbani kwako kusema asante, kusema asante, kusema asante. Riba shanda la brarusha oroba baba baba bosa lekata yagadosa ria baba baba babosa yenda la bragadosa ria la bragadosa yenda rebosa yenda rebrodosa rima mama mama mosa yenda rila bradosa yekataria la bradosa yenda la bragadosa riba baba baba babosa. Nisikie watu walio na shukrani, tumshukuru Bwana. Yende la bradosa riba kataya gadosa Linderelebosaya. Rialabababosaya. Rimbrodeskataya. Yenda labradesha. Yenda labradesha. Ribabababosaya. Enderelebradesha. Kayanda labradesha. Ribabababradosha. Yenda labragadosha. Ria mama mama bradosh. Ekana mana mana. Yenda labradosha. Rababababababosa. Orabradesha. Yenderelebolos. Yenda labragadosh. Rabababradosh. Asante Bwana, maana afya yetu imeokoka siku ya leo, toka Januari mpaka leo Baba, tunakushukuru. Oh, shalabraresha, ametuokoa na aibu, ametuokoa na fedheha, ametuokoa na dhambi, ametuokoa na wachawi waliowinda nafsi zetu, waliowinda maisha yetu, ramli zao hazitafanikiwa. Hebu mshukuru Bwana leo aliyokuokoa mikononi mwa wachawi waliowinda nafsi yako usiku na mchana. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Asubuhi ya leo Jehova, kwa mwezi wa kwanza, kwa mwezi wa pili, kwa mwezi wa tatu, kwa mwezi wa nne, kwa mwezi wa tano, kwa mwezi wa sita, kwa mwezi wa saba, kwa mwezi wa nane, leo Baba umetuingiza mwezi wa sita kwa mkono wako. Hebu mshukuru Bwana kwa rehema za Bwana. Ni rehema za Bwana kwamba hatujaangamia. Asubuhi ya leo tumesimama hapa kwa sababu ya rehema za Bwana. Kila siku zimekuwa mpya, uaminifu wake haujakoma kwetu, rehema zake ni mpya kila siku. Asubuhi Bwana ametusaidia, Bwana ameturehemu, Bwana ameturehemu. Rehema za Bwana, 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 rehema za Bwana. Rababababosaya yanda labradesha riabagadoska pare riamanana mosaya enderi labradesha rababababradosha ekana manderesha rialabragadoska paria enteri labradesha rabababradosa. Yehova, asante kwa rehema zako Bwana. Ni kwa rehema zako tunaishi leo, ni kwa rehema zako tunatembea leo, ni kwa rehema zako tunaona leo, ni kwa rehema zako tunasikia leo, ni kwa rehema zako tunaishi ndani ya nyumba leo, ni kwa rehema zako tunakula leo, ni kwa rehema zako tuna afya leo. Asante Yesu kwa rehema zako kila siku ya mwezi wa nane ya miezi iliyopita, kwa robo tatu zilizopita za 2021. Haleluya Baba. Oh rabashakata yenderelebosa rababababosa yenderilabradesha ramamosa kataya yenderilabradeska yenderilabradosa robo sakatayaba lenderilebosa korobo shakata yenderilebosa orabababosa yenderilabradosa yandalabragadosa. Katika jina la Yesu tumemtukuza Bwana. Kwa shukrani hii ninaona Mungu akikuhifadhi miezi minne iliyobakia katika jina la Yesu Kristo. Rehema zake hazitakoma juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mitego ya waovu haitakunasa mpaka umemaliza mwaka salama katika jina la Yesu Kristo. Hebu tumpe Yesu makofi tena siku ya leo. Haleluya. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Karibu tena katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Mwambie aliyekaa karibu na wewe, heri ya mwezi mpya. Nisikie mtu asema haleluya. Sema tena haleluya. Kama yale mengine yalikuwa majira ya watu, huu ni mwezi wako. Nasema huu ni mwezi wako. Nasema hivi, huu ni mwezi wako. Kama wakati ule mwingine ulikuwa zamu ya wengine, nasema hii ni zamu yako. Nasema huu ni wakati wako. Haya ni majira yako. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ni 2021, mwaka wetu wa nini? Wa kutawala na Bwana. Na lazima utawale. Nasema lazima utawale. Unamaliza huu mwaka ukiwa mtawala. Kila kilichokutawala nyuma unakwenda kukitawala. Kabla Disemba unatawala katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Kumbuka Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kwanza kusema. Na malighafi katika ulimwengu wa roho ni maneno. Hiyo ndio raw material. Anachotumia Mungu kufanya ni maneno. Zaidi sana neno lake. Nisikie mtu aseme haleluya. Anachoweza kusema anaweza kufanya. Nisikie mtu aseme haleluya. Nao tumemaliza mfungo mrefu wa Efata, na tunapomaliza mfungo Bwana akaniambia tunaingia kwenye majira ya mavuno. So watu wanaenda kumiliki vitu ambavyo waliviomba kwa siku 100. Nisikie mtu aseme amina. Watu wanakwenda kupokea mambo walioyaomba. Wewe umemaliza, ni zamu ya Bwana. Na bado tuko ndani ya siku 100 za mavuno. Tuliomba siku 100, tunavuna siku 100. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Nasema hautamaliza siku 100 mikono mitupu katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Na kumbuka, kama jina lake lilivyo ndivyo alivyo. Na Mungu hawezi kukuleta kwenye majira ama wakati bila kusudi. Yaani usingeona leo kama Mungu asikuwa na kusudi kwa kila jambo. Mhubiri akasema kuna wakati wake na majira kwa kila kusudi. So kama umeingia kwenye majira ni kwa sababu umebeba kusudi. Ni kwa sababu Mungu ana mpango. Haukuwa na sababu ya kuona leo kama Mungu hana kitu cha muhimu cha kufanya katika maisha yako. Ninakutangazia huu mwezi wa 9, mapenzi ya Bwana yatatimia kwako katika jina la Yesu Kristo. Unaamini hili? Nisikie usema amina iliyo hai. Kile kilichoandikwa mbinguni kwa ajili yako mwezi wa 9, 100% vyote vinakwenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Na mmoja ya mkakati wa Mungu kuwezesha watu wake wamiliki vitu vyao, wafurahie baraka zao, moja ya mkakati huu ambao mbingu hutumia toka mwanzo inaitwa kisasi cha Bwana. Kisasi cha Bwana. Kwa haraka tuangalie Isaya 61, tutasoma na kisha tutasimama kuomba asubuhi ya leo tunapochukua mwezi wetu. Kuanzia mstari wa kwanza anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Leo unasikia habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Nimekuja kutangazia habari ya kufunguliwa kwako baada ya Efata.
62 anasema, mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. So nisikilize kwa makini. Hautaona kibali cha Bwana mpaka kwanza kumekuwa na kisasi cha Bwana. Hujanisikia bado? Kibali cha Bwana kinafuata kisasi cha Bwana. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na hautaingia kwenye majira ya kibali bila Mungu kutangaza siku ya kisasi. Sikia mtu asema amina iliyo hai. Nasema hautaingia kwenye mwaka wako wa kibali bila Mungu kutangaza siku ya kisasi. Israel alikaa Misri miaka 400 na hakukusudiwa kuteseka Misri. Kumbuka Israel alikuwa Misri kwa sababu alikuwa wa baraka Misri. Aliingiaje Misri? Yusufu aliingia Misri na akawa mfalme, akawa mtawala, akaisaidia Misri. Na kumbuka ilitabiriwa zamani, Mungu akimwambia Ibrahim, uzao wako utakwenda Misri, utakaa katika nchi ya kigeni. Sio kuteseka, sio kuonewa, sio kutumikishwa. Walipaswa kukaa Misri kwa heshima kama aliyokuwa nayo Yusufu. Hawakupaswa kudharauliwa walivyodharauliwa na kutumikishwa walivyotumikishwa. Lakini wakati ulipowadia wana wa Israeli watoke, maandiko yanatuambia aliinuka Farao ambaye hakujua Yusufu, wala hakuthamini kazi aliyofanya Yusufu, wala hakuthamini wema na kazi walioifanya Waisraeli. Hivyo wana wa Israeli wakakuwa chini ya maonezi ya Wamisri. Waliteswa mpaka Mungu akasema, hawa watu wangu watateseka mpaka lini? Akasema ni lazima niwatembelee. Na nimekuja kumtangazia mtu mahali hapa katika huu mwezi wa 9, Bwana anakutembelea. Kama unaamini sema amina iliyo hai. So ili waweze kufurahia yale ambayo Bwana aliwakusudia, mojawapo ikiwa kumiliki nchi yao ya ahadi. Kufurahia maisha sivyo kama walivyoteswa kule Misri. Mungu alitangaza kisasi chake. Kumbuka Farao asingewaruhusu waende wamiliki nchi yao bila Mungu kuachilia kisasi cha Bwana. Kuna watu hapa baraka zenu hamtaziona mpaka kisasi cha Bwana kimetangazwa. Ahadi za Bwana katika maisha yako hazitatimia mpaka kumekuwa na siku na mwezi ambao Mungu anaachilia kisasi cha Bwana juu ya maisha yako. Unabii unaoning'inia juu ya kichwa chako, kama kisasi cha Bwana hakitatangazwa juu yako, ule unabii utabakia katika ulimwengu wa roho bila kumanifest katika maisha yako. Na ndio sababu anatangaza mwaka wa kibali kwa kuweka siku inaitwa siku ya kisasi cha Bwana. Na Mungu akaachilia majira ya kuachilia kisasi cha Bwana. Na angalia, moja sababu tutaomba jioni ya leo haujawahi kuomba. Na baada ya kukuonyesha siri, muda huu ni mfupi, tunachukua tu mwezi, lakini baada ya kukuonyesha siri kwa nini kisasi cha Bwana usiku wa leo, nakwambia wengine hamtalala. I'm telling the truth. Utajua, hey, kumbe maisha yangu yako hivi kwa sababu hiki kitu sijakigundua. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na angalia, moja ya sababu kubwa ya kisasi cha Bwana, kutangaza kisasi cha Mungu wetu. Namba moja, kuwafariji wote waliao. Yaani bila kisasi cha Bwana hautafarijika. Mungu anataka kuyafariji maisha yako kwa namna gani? Kwa kuachilia kisasi juu ya maadui zako. Nasema huu mwezi wa 9, maadui zako wako taabani.
Waliosema hautaona raha, nasema wako taabani. Angalia mstari unaofuata. Anasema kuwaagizia hao waliayo Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Kama kuna watu hawatalia na kuambia hautafurahi, furaha yako itatoka kwenye kisasi cha Bwana. Israel hakufurahi mpaka Misri alivyopewa adhabu. Nimekuja kutabiri asubuhi ya leo kwa mtu mahali hapa ya kwamba adhabu ya Bwana inaachiliwa juu ya kila kilichokuliza katika jina la Yesu Kristo. Oh, badala ya majivu Bwana atakupendezesha, Bwana atakupamba na maua, kwa sababu maadui zako waliozuia kupamba kwako wamepigwa katika jina la Yesu Kristo. Vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili Bwana atukuzwe. Nisikilize, bila kisasi cha Bwana jina la Bwana litaendelea kudharauliwa juu ya maisha yako. Na ndio sababu Mungu ametuleta katika majira haya mapya ambayo tunakwenda kumiliki, sio kilele mama. Naomba nisome Isaya 63 mstari wa 2 hadi ule wa 7, kisha tusimame. Isaya 63. Kwani mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama mtu anayekanyaga zabibu. Tuendelee mpaka 7. Nalikanyaga shinikizo peke yangu, wala katika watu hawakuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu, naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa ya damu yao, nami nimezichafua nguo zangu zote. Mungu atapigania mtu mwezi huu. Angalia mstari unaofuata. Maana siku ya kisasi ilikuwa moyoni mwangu, na mwaka wao uliowakomboa umewadia. Kuna ukombozi hautauona mpaka kisasi cha Bwana kimeachiliwa juu ya adui zako. Israel hawakukombolewa mpaka kisasi cha Bwana kimetangazwa. Mstari unaofuata anasema, nikatazama wala hakuna wa kunisaidia, nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kunitegemeza. Basi mkono wangu wenyewe ukaniletea wokovu, ghadhabu yangu ndiyo iliyonitegemeza. Nisikie mtu asema amina. 6, nikazikanyaga kabila za watu kwa hasira yangu, nikawalevya kwa ghadhabu yangu, nami nikaimwaga damu yao chini. Damu ya maadui zako itamwagwa mwezi wa 9. Hujanisikia bado. Mstari wa 7 anasema, nitautaja wema wa Bwana. Nisikilize, hautaujua wema wa Bwana mpaka kisasi cha Bwana kimeachiliwa cha maadui zako. Maana kama wangali na nguvu ya kukuonea wewe, hautakuwa na wakati wa kufurahia. Hautauona wema wa Bwana kama kila siku kuna mtu analala anatunga mabaya kinyume chako na yanafanikiwa na hamna kitu kinafanyika juu yake. Hautautaja wema wa Bwana. Huu mstari wa 7 hukutokea mpaka mstari wa 2, wa 3, wa 4, wa 5 umekuwa established. Mpaka hasira ya Bwana imeachiliwa juu ya kinachokuonea katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Hautautaja wema wa Bwana. Na huu mwezi wa 9 lazima utaje wema wa Bwana. Hauwezi kumaliza maombi marefu yale na usiseme Mungu ni mwema kwa yale aliyokutendea. Anasema sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia. Kuna mambo hautapewa mpaka adui wako amehukumiwa. Na angalia, baada ya kisasi cha Bwana kuachiliwa juu ya Wamisri, nao sikiliza, katikati ya misiba yao walichukua dhahabu na fedha na mavazi wakawapa Waisraeli bila kujali misiba hii imesababishwa nao. Kwa nini? Kisasi cha Bwana Kitaleta umiliki katika maisha yako. Haitajalisha adui amependa au hapendi. Kisasi cha Bwana kinapoachiliwa, wanaohitaji kazi watapata kazi, wanaohitaji cheo watapata cheo, wanaohitaji kujenga watajenga, wanaohitaji heshima wataheshimiwa, badala ya majivu watapamba maua, wanaohitaji watoto watapata watoto. Kwa nini? Adui akihukumiwa, watu wa Bwana wanafurahi. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Simama kwa miguu yako na useme haleluya. Sema haleluya iliyo hai. Sema haleluya iliyo hai. Sema haleluya iliyo hai. Huu mwezi wa 9 ni mwezi wako katika jina la Yesu. Hauwezi kutawala bila kumiliki. Hawezi kutawala. Kila mtawala ni mmiliki. Nisikie mtu asema haleluya. Kila mtawala ni mmiliki. Hauwezi kuitwa mtawala na unapanga. Utatawala mara hii. Hivyo basi, ili utawale, uwe mtawala, lazima umiliki cha kwako. Na nisikilize, kama kwa njia zingine zote zimeshindikana, kuna njia moja utamiliki. Utamiliki kwa kisasi cha Bwana. Walipewa kwa kisasi cha Bwana. Walipewa fedha kwa kisasi cha Bwana. Walipewa dhahabu kwa kisasi cha Bwana. Canaan iliachia mataifa hodari yenye nguvu, yaliachia nchi kwa sababu ya kisasi cha Bwana. I prophesy, waliokuweka katika hali ya utumwa kwa kisasi cha Bwana wanakuachia leo katika jina la Yesu. Kila mchawi aliyetaabisha maisha yako, familia yako, mwezi wa 9 anakuachia katika jina la Yesu. Yaani kuna watu huu mwezi ni wao kwa kile ambacho Mungu atafanya na kwa mafunuo atakayoyapata na kwa nguvu zitakazoachiliwa. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Yale ambayo ulikuwa haujawahi kumiliki, mwezi huu wa 9 nasema utamiliki katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Nao Daudi alikwenda akarejesha vyote, wala hakupungukiwa na kitu chochote. Kwa nini? Alimuuliza Mungu, nifuate nisifuate? Mungu akamwambia fuata, na pasipo shaka utarejesha vyote. Akaachilia kisasi cha Bwana juu ya maadui na akarejesha vyote, akawa mmiliki tena. Waliokunyang'anya, waliokuibia, I prophesy, huu mwezi wa 9 wanarejesha vyote na unafanyika tena miliki kama ilivyokusudiwa katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa nguvu ya kisasi chako, kwa nguvu ya kisasi chako, achilia, achilia kutoka mikono ya adui zangu kila kitu nilichoibiwa, kila kitu nilichozuiliwa. Mwezi wa 9 kwa kisasi chako ninamiliki milki zangu katika jina la Yesu. Hayatangaza asubuhi ya leo, kwa kisasi cha Bwana ninamiliki sasa milki zangu. Inua sauti yako, mwambie Baba asubuhi ya leo, kwa kisasi chako ninamiliki mwezi huu. Taja milki, mambo unayotaka kumiliki mwezi wa 9 katika jina la Yesu. Marababosaya ekana mandereresha riabragadosha ekana mandalabrodosha karabradosha, kwa kisasi cha Bwana, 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 kwa kisasi cha Bwana ninamiliki. I prophesy, kwa kisasi cha Bwana ninamiliki. Mazikata yagadosha ribahano mosaya rebo sabradiga Enkanana mosaya ekrogoska paria rabashanda labaya, kila walichonidhulumu, kila walichoninyang'anya kwa nguvu za uchawi, kila nilichozuiliwa, kila nilichocheleweshewa kwa nguvu za uchawi, kwa jina la Yesu, kwa kisasi cha Bwana ninamiliki tena, ninamiliki tena, ninamiliki tena, ninamiliki tena walichonizuilia kwa kisasi cha Bwana ninamiliki tena kwa jina la Yesu. Karabababosaya ekanamradeska rabababosaya ekanamandereresia riabakatorabosa enkrahaskopredia lekanamanana mosaya rababosa prediga enkananana mosaya riabakatoya emprediaskoprediga rabosambradia. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Sema, e Baba, e Baba, kwa kisasi chako ninaamuru malango ya mwezi wa 9 yanifungukie, malango ya uzima nifungukie, malango ya afya nifungukie, malango ya uchumi nifungukie, malango ya huduma nifungukie kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa malango ya asubuhi afunguka, malango ya mchana nifungukie, malango ya jioni nifungukie, malango ya usiku nifungukie. Ninaamuru sasa utajiri unaingia kwenye malango yangu, baraka zinaingia kwenye malango yangu, habari njema inaingia kwenye malango yangu kwa kisasi cha Bwana, kwa kisasi cha Bwana. Malango yangu hayatazuiliwa, baraka zangu hazitazuiliwa, kibali changu hakitazuiliwa, furaha yangu haitazuiliwa. Hayaamuru malango sasa kwa kisasi cha Bwana. Malango yangu funguka sasa kwa jina la Yesu. Malango ya uzima, malango ya afya, malango ya pesa, na kuamuru leo nifungukie asubuhi, mchana, jioni, usiku, kwa jina la Yesu. Ninapokea fedha kutoka vyanzo visivyotarajiwa. Milango yangu ya uchumi funguka kwa kisasi cha Bwana. Lekutarabaya kerusko prediga kayando bosaya likatayaba korobradiska yenda labradosa. Malango ya afya, magonjwa hayutakaribia hema yangu mwezi huu, maana kisasi cha Bwana kinanifungulia lango la afya. Ninahukumu magonjwa, ninahukumu magonjwa mwezi wa 9. Malango yangu yanahukumu magonjwa mwezi wa 9. Ninahukumu mauti mwezi wa 9. Ninahukumu mauti mwezi wa 9. Ninahukumu ajali mwezi wa 9. Ninahukumu aibu mwezi wa 9. Shakataya rabashabradia kayagadosha parasko predia lekatayadosa yendereresiana kayando bosaya kayando bosaya keruaso prediga kayanga labraresha kayando bradosaya kayado sabradia keruaso prediga lakatayagadosha kayando bradiska paria yendereresiada kayando bradiska paria. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Sema, e Baba, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninanyamazisha kila sauti zinazokataa nisibarikiwe, kila sauti zinazozuia baraka zangu mwezi wa 9, sauti za mizimu, sauti za majini, sauti za kunipotosha, sauti za uharibifu, kwa damu ya Yesu nyamaza kimya, nyamaza kimya, Nyamaza kimya. Haya, nyamazisha kila sauti, kila sauti, kila sauti inayozuia mafanikio yako mwezi wa 9, kila sauti inayozuia baraka zako mwezi wa 9, kwa jina la Yesu. Kayagadosha keruosopredia, nyamaza, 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 kimya. Sauti ya mizimu, sauti ya mizimu kutoka kwenye madhabahu, nyamazisha sauti za madhabahu ya uchawi, sauti za upotovu. Maandiko yanasema kondoo wangu huisikia sauti yangu, sauti ya mgeni hawataisikia. Hukumu kila sauti ya kupotosha, sauti inayokataza watu wasikusaidie. Haleluya. Heba kataya kayamradia, sauti ya kunipotosha, sauti ya kuniogopesha, sauti ya mahanamaya mahenamoza, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu, kwa kisasi cha Bwana. Malego tosia bradia lenderelebosaya kayando bosia rebosana magadoska yema mamoza, katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Taka ufanye haya makiri kwa nguvu zako zote. Haleluya. Sema Baba, kwa kuwa sauti ya adui imenyamazishwa kama kondoo katika malisho yangu, Yesu Kristo ukiwa mchungaji wangu, ninatangaza kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Mwezi wa 9, katika jina la Yesu, Yesu Kristo ananiongoza katika majani mabichi. Katika jina la Yesu ananilaza kwenye majani mabichi, ananiongoza kwenye maji ya utulivu, kwa sababu ya sauti ya Bwana inayoniongoza. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, wa uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja nami. Kwa Roho wake Mtakatifu na kwa neno lake ananiongoza na kunifariji katika jina la Yesu. Mwezi wa 9, Bwana Yesu ananiandalia meza machoni pangu, machoni pa adui zangu, katika jina la Yesu. Mwezi wa 9 ananipaka kichwa changu mafuta asubuhi ya leo. Hivyo basi, kwa kisasi cha Bwana, kikombe changu, akaunti zangu, vibeti vyangu, M-Pesa yangu, Tigo Pesa yangu, Airtel Money yangu inafurika, inafurika, inafurika. Ghala zangu, store yangu inafurika na kila kitu chema, kwa sababu Bwana ananiongoza. Hakika wema na fadhili vinanifuata. Mwezi wa 9, katika jina la Yesu nitadumu katika uwepo wa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Yesu makofi, haleluya. Sema haleluya. Nao yale ambayo adui alikuwa amekataa usimiliki, ninatangaza asubuhi ya leo, ninapoita huu mwezi jina, linakwenda kujibu kwenye maisha yako. Kila kitu kitafanana na hili jina la mwezi wa 9. Wewe hautaitwa mwezi wa 9, lakini kwako prophetically haya majira dunia inaita mwezi wa 9 kwa sababu hawana jina, hawana revelation. Lakini wewe sio mwezi wa 9, Wewe majira haya yanaitwa hivi, kumiliki kwa kisasi cha Bwana, kumiliki kwa kisasi cha Bwana. Haya majira kwako yataitwa majira ya kumiliki kwa kisasi cha Bwana. Mafanikio yatalazimishwa mikononi mwako, baraka zitalazimishwa mikononi mwako, maadui wanalazimishwa kukusaidia, maadui wanalazimishwa kukupa. Mali za dunia hii ziko mikononi mwa adui. Mahosabaliba, I prophesy, majira yako ndio haya, mwezi wako ndio huu, siku yako ndio hii. Unamiliki kwa kisasi cha Bwana, kwa kisasi cha Bwana. Hey! Hey! Mwezi huu Mordekai aliyekuwa mlinzi, I prophesy, anapewa pete ya kifalme kwa kisasi cha Bwana juu ya Haman. Kila Hamani wa maisha yako aliyeapa ya kwamba hautainuka, aliyeapa ya kwamba hautajenga nyumba, aliyeapa kwamba hautaendesha gari lako, aliyeapa ya kwamba hautaheshimishwa, I prophesy, Mungu aliyemsaidia Mordekai, Mungu aliyempigania Esther na Wayahudi yuko hai leo. Akuza kataya Haman ananyongwa na Mordekai unapandishwa. Haman ananyongwa na Mordekai unapandishwa. Kama unaamini sema yes. Sema amina iliyo hai. Na jioni ya leo nataka niwaongoze kwenye dimension. Efata imeniharibu. Mkijua moto wenye uko ndani yangu, my God, kama watoshi dunia inanisubiri. Unajua mimi najiunga kanisa ambalo halina ukuta, ambalo kusanya hapa hakuna watu, hakuna mahali panatosha watu naofikia. So na ukisikia wanavyoguswa, wanavyogeuzwa, wanavyonitamani. Mzee mmoja akasema, sijui nikikutana na wewe nitagalagala, nitasimamia kichwa au miguu. Nina prophesy huu moto ulio ndani yangu, rakato zakato ya ambao umekusudiwa kuwasaidia watu ambao Mungu ananikutanisha nao. I prophesy ya kwamba macho yako hayatakuwa mapofu, ukose mpenyo wako katika jina la Yesu. Jioni ya leo naomba ukija uje na mafuta. Maana kila prayer point nitakayokuongoza nitakwambia weka mafuta yako kichwani. Kabla sijakwambia uombe, nitaweka mafuta and then nitakuongoza prayer point. I'm telling you, shetani lazima aachie. Tumekuwa wastaarabu vya kutosha. Tumeendeshwa vya kutosha. So ni wakati wa kuchukua vyetu by force. Ilibidi Mungu auwe wa Misri ili Waisraeli wapate mishahara waliohangaikia kwa miaka 430, ili wapewe mali zao. Bila Mungu kuhukumu Misri, wasingepewa haki yako. Nitakuonyesha mambo ambayo kisasi cha Bwana kitaweka kwenye maisha yako, hata wewe mwenyewe hautaamini masikio yako. Jioni ya leo I prophesy, ninapokutia hayo mafuta, kisasi cha Bwana kinaanza kuongea. Popote uso wako utaonyeshwa, kisasi cha Bwana kitaamuru watu wakupe vitu, watu wakusaidie, watu wakufadhili. I prophesy, uliyekataliwa, uliyenyimwa, uliyezuiliwa, kisasi cha Bwana kitalazimisha mataifa, maadui zako, marafiki zako wakupe vitu ambavyo hata hukustahili kwa jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Chukua sadaka yako asubuhi ya leo. Sema ninamiliki kwa kisasi cha Bwana. Sema tena, ninamiliki kwa kisasi cha Bwana. Sema ninamiliki kwa kisasi cha Bwana.
Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Ninatangaza by force, whether wanapenda hawapendi, watakupa vitu. Unamaliza huu mwezi ukiwa mmiliki. Yaani lazima umiliki kitu cha maana. Cha maana. Yaani huu mwezi lazima kulingana na imani yako. Silazimishi mtu yoyote. Niko kwa wale wanaoniamini. Ninasema huu mwezi by fire and by force. Lazima umiliki mtu. Yaani mwezi huu hata una hela ya kiwanja leo, lakini utamaliza huu mwezi una kiwanja cha ayabakata ya gados. Hey, kuraba. Utakamata hela hujawahi kushika. Kwa sababu dari iliyokuwa imezuia usipate hela, sauti zinazokataza hela isije kwako zinapokea kisasi cha Bwana. I prophesy katika jina la Yesu. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, maana wewe ni Mungu wa kisasi. Ulisema kisasi ni chako wewe, nawe utawalipa. Ninaomba asubuhi ya leo kwa neno lako katika majira haya ya kumiliki kwa kisasi chako. E Yesu, tunajenga madhabahu ya mbinguni na tunaunganisha mbingu na nchi kwa sadaka zetu, tukiomba Baba asubuhi ya leo, inuka e Mungu wa kisasi, e Mungu wa kisasi, jionyeshe hai kwa kila mmoja anayeamini asubuhi ya leo. Ninaomba mkono wako, mkono wako hodari, mkono wako wa nguvu, mkono wako wa uweza, uwapiganie watu wako huu mwezi wa 9, uwape yale ambayo walishindwa kupewa. Uwape yale ambayo nguvu zao zilishindwa kuwapa. Uwape yale ambayo kisomo chao kilishindwa kuwapa. Uwape yale ambayo maadui zao walikataa kuwapa. Baba yangu, Baba yangu, kwa kisasi chako wafanye wamiliki wa vitu vikubwa, vitu vya maana, vitu vya heshima katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Naibariki sadaka yako kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Na hizi siku ngapi hizi? Siku mbili hizi, kesho na Alhamis, kesho na Ijumaa. Naomba tuombe asubuhi, siku tatu tu, hata kama huwezi kuja. Kama umeweza leo, kesho njoo na Ijumaa njoo. Nataka tu launch fight, utaelewa jioni ya leo. Vita. Wale ambao wanaomba kwenye malindo wana bahati kwa sababu wanapata ile neema ya kuomba muda mrefu. Wewe unaye beep tu dakika 2 3 ukimbia, kuna vitu vingi unavikosa. Lakini nataka ufanye wiki kuwa wiki yako ya kujijenga kiroho, kujenga uwezo. Zimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. So mapema katika mwezi huu jenga uwezo wako wa kiroho. Nisikie mtu aseme haleluya. Tutakutana jioni. Please, kesho asubuhi tuwe hapa tena kuendelea kufukia uvumba wa kuendelea kuachilia kisasi cha Bwana kwenye anga zetu, ili yale ambayo shetani alikuwa anadhani hatutamiliki ataona kwa macho yake tukivimiliki katika jina la Yesu.